Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: tetemeko la ardhi nchini Indonesia, mamia wapoteza maisha, idadi yatarajiwa kuongezeka na UN yasema iko tayari kusaidia. Ukosefu wa utaifa wa kuhamisha mipango ya ndoa ya mkimbizi mmoja huko nchini Cote d'Ivoire. Na Faiza Ally kutoka Tanzania apigia chepuo unyonyeshaji mtoto wa maziwa ya mama. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatatu ya tarehe 6 ya mwezi Agosti mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Umoja wa Mataifa umesema uko tayari kutoa msaada wa uokoaji na ile ya kibinadamu kufuatia tetemeko la ardhi lililokumba Indonesia siku ya Jumapili. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hayo kwenye taarifa iliyotolewa na naibu msemaji wake hii leo kutokana na vifo na majeruhi waliotokana na tetemeko hilo lililokuwa na ukubwa wa 7.0 katika kipimo cha Richter. Pamoja na kusema ya kwamba wako tayari kutoa msaada iwapo wataombwa kufanya hivyo, ametuma salamu za rambirambi kwa wafiwa na serikali ya Indonesia huku akitakia majeruhi ahueni ya haraka. Yaelezwa kuwa zaidi ya watu 90 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 150 wamejeruhiwa baada ya tetemeko hilo kukumba eneo la Lombok. Tetemeko hilo lilizusha taharuki kubwa huku maelfu ya watu wakikimbia nyumba zao na kulala barabarani usiku kucha kwa kuhofia maisha yao, na mamia ya majeruhi walilazimika kupatiwa matibabu katika maeneo ya wazi kwa kuhofia kujeruhiwa zaidi. Watu wa kujitolea na wafanyakazi wa chama cha Msalaba Mwekundu nchini Indonesia ndio wamekuwa wakisaidia waathirika na kuwahamisha manusura kutoka maeneo ya pwani baada ya serikali kutoa tahadhari ya tsunami ambayo baadaye ilifutwa. Chama hicho kinasema idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka kufuatia tetemeko hilo ambalo lilitikisa pia katika majimbo ya jirani ya Bali na Surabaya. Hadi sasa chama cha Msalaba Mwekundu nchini humo kimeshagawa mablanketi kwa waathirika ambao wanalala nje na inatoa msaada wa kisaikolojia. Kikubwa kwa sasa ni kuendelea kusaka manusura na kukidhi mahitaji ya msingi kama chakula, huduma za afya, maji, mablanketi, magodoro na mahema. Zaidi ya watu 100 wa kujitolea kutoka chama cha Msalaba Mwekundu wako katika eneo la tukio na wengine 140 wanatarajiwa. Pia mashirika mengine ya misaada likiwemo la kuhudumia wakimbizi UNHCR, la mpango wa chakula WFP na mashirika mengine ya kibinadamu yanatarajiwa kujumuika katika kutoa msaada kwa waathirika. Hili ni tetemeko la pili ndani ya mwezi mmoja, lingine lilizuka Julai 29.
Polisi wanawake kutoka nchini Tanzania wana mchango mkubwa katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa, na mara nyingi kazi yao ni zaidi ya kuhakikisha usalama wa raia. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi nchini Tanzania ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya kimataifa na ulinzi wa mipaka Bi Susan Kaganda alipozungumza na idhaa hii kandoni mwa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mchango wa polisi katika operesheni za ulinzi wa amani uliofanyika New York nchini Marekani hivi karibuni. Na Bi Kaganda akaongeza kuwa
Ulinzi wa amani kwenye maeneo ambayo kumekuwa na machafuko unapelekea polisi wa Umoja wa Mataifa kwenda kufanya usaidizi kwanza wa kuona usalama wa raia, lakini pia kuona kwamba tunawezesha utekelezaji wa makubaliano ya pande mbili zilizokinzana katika eneo hilo. Sisi Tanzania tunashiriki, na moja ya majukumu yetu kwanza ni kuona tunasimamia utekelezaji wa yale makubaliano, lakini pia ulinzi wa hawa watu ambao wanakuwa wao ndio waathirika wakubwa, tukiangalia watoto wadogo, tukiangalia wanawake.
na lipi la ziada linalofanywa na polisi hao wanawake?
Kazi ya polisi ni kazi ya wito, na wito hauchagui jinsia. Kama unavyofahamu, nyumbani tuna madawati yale ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo ule utaalamu tulionao nyumbani, askari wetu wakishiriki wanaenda kufanya kazi hiyo hiyo.
Moja ya shughuli kubwa ya askari wa kike ni kuhakikisha makosa yote ya unyanyasaji wa kijinsia yanashughulikiwa ipasavyo kwa kufata sheria, kanuni na taratibu za Umoja wa Mataifa, lakini za nchi husika kwa zile nchi ambazo tayari zimefikia mahali pa kujenga amani. Kwa hiyo sisi tunashiriki vizuri na tunao askari wa kutosha wa kike kwa nafasi tulizopewa.
Punde basi ni mashinani, na leo tunabisha hodi nchini Tanzania kwake Faiza Ally akizungumzia faida za unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Ukosefu wa utaifa umesababisha zaidi ya watu milioni 10 duniani kote kushindwa sio tu kujiendeleza kiuchumi bali pia kijamii, imesema ripoti ya mwaka 2017 ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, na John Kibego anafafanua zaidi.
Sɩd me wã m pa mi rẽ dɛ me tɩ m mi n fãa yɛgdame.
Huyu ni kijana Ali miongoni mwa kundi hilo la watu zaidi ya milioni 10 wasiokuwa na utaifa, akisema anatambua kuwa alizaliwa Abengourou, mji ulioko Cote d'Ivoire, lakini hafahamu iwapo anatokea Burkina Faso au Cote d'Ivoire, nchi zilizoko Afrika Magharibi. Ndani ya nchi hizi mbili kuna watu 700,000. Akizungumza kwenye video ya kampeni I Belong au Mimi ni ya UNHCR, Ali amesema hali hiyo ya kutofahamu anatoka taifa gani imemwathiri kiuchumi na kijamii, kwani hawezi kufanya chochote. Ali alitamani kuwa dereva, lakini hawezi kuajiriwa bila kitambulisho cha utaifa na hawezi hata kufungua akaunti ya benki.
Bala m da kẽ camion
Najishikiza na vibarua vya mashambani kwa kuwa sina jinsi. Nilitamani sana kuwa dereva, ila kwa sababu sina vibali hakuna anayeweza kuniajiri.
société yãmb tʋʋmã pʋgẽ n pa tar toor n piɛɛse yaa toogo.
Akizungumza kwa uchungu na masikitiko makubwa, Ali amesema
M pʋgẽ n pa tar moẽ mam tɩ m maan tigr zĩig ye. Bon,
Sasa hivi tayari nimetimiza umri wa kuoa, ila bila vibali nitawezaje? Mpaka sasa hivi nilitegemea angalau niwe na watoto wawili au watatu. Nachotamani na mimi ni kuwa na maisha mazuri kama marafiki zangu na niwe mwenye furaha.
M leeme n na n dɩk tɩ na n tʋg n sak.
ili kuondoa vikwazo hivyo vya ukosefu wa utaifa, UNHCR imeanzisha kutokomeza madhila hayo ifikapo mwaka 2024 kwa kuelimisha jamii na mataifa juu ya muhimu wa kila binadamu kuwa na utaifa.
Na sasa basi ni mashinani, na leo tunakutana na mama wa watoto wawili kutoka huko nchini Tanzania akielezea faida alizozipata kufuatia kunyonyesha watoto wake maziwa ya mama.
Jina langu naitwa Faiza Ally. Sasha mtoto wangu wa kwanza, Lee mtoto wangu wa pili. Mimi ni mfanya biashara, pia ni mwigizaji. Sasha nimemnyonyesha kwa mwaka na miezi 8. Lee sasa hivi tuna mwaka. I've seen very good results kumnyonyesha, na nimeona tofauti kati ya watoto walionyonyeshwa na watoto ambao hawajanyonyeshwa. Sasha, she has been very happy always. Amekuwa na very smart kichwani, ana akili sana. Maziwa peke yake ni protection kwa mtoto. Mimi sina experience ya watoto wanaumwa umwa kila mara, na madokta huwa wanasema ukimnyonyesha mtoto inamprotect na mambo mengi sana, alafu it's healthy kwa mtoto na kwa mama pia. Kuna namna ambao unakuwa na connection na mtoto wako unapomnyonyesha ambao huwezi kuexperience wala huwezi kumwelezea mama ambaye hajanyonyesha akaelewa. Kwa hiyo unapomdhulumu mtoto kunyonya, humdhulumu tu mtoto, na wewe mwenyewe unajidhulumu kuipata hiyo motherhood experience. Watoto kama hawa hawathamini vitu, lakini wanathamini uwepo wa mama na hiyo connection ya mama na mtoto. Kwa hiyo mimi nawashauri na nawaambia kwamba they miss a lot. Yani a lot. Mi experience yangu ya kunyonyesha siwezi kuielezea. Me I'm super proud mom.
Naam, basi na kwa ushauri huo kutoka kwake Faiza Ally kutoka huko nchini Tanzania, ndio nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Basi hadi kesho kwa habari nyingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya UNNews Kiswahili huko YouTube. Mimi ni Assumpta Massoi na kwa heri kutoka hapa New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.